It's a e-trending kupitia Rick Media as usual. Unajua kila siku lazima tukusogezea zile infotainment ambazo zimetrend na kumake headlines ndani na nje ya Bongo Tanzania. Kama unavyofahamu pia, ili kuwa wa kwanza kupata matukio yote inabidi usubscribe YouTube channel yetu as usual. Tunatumia Rick Media ama kurasa zetu za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia @RickMediaTZ. By the way, mwaka 2019 ulikuwa mwaka fulani wa maajabu sana kwa artist wa kibongo kuweza ku prove wrong kile kitu ambacho watu walikuwa wanadhani kwamba hakitawezekana. And by the way, kilio kikubwa kwenye industry ya muziki ilikuwa ni swala zima la album, na tunaona kwa mwaka 2019 last year wasanii wengi sana waliweza kujitahidi kufanya maajabu fulani kuhusiana na album na vitu kama hivyo. Hivyo tutakuletea baadaye hayo ma updates na vitu kama hizo, lakini leo pia pazia la album kwa mwaka 2020 linaanza kuguswa ama kutikiswa tikiswa kuelekea kufunguliwa na msanii Harmonize, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameposti cover ambayo inaonyesha track list ya zile ngoma kali ambazo kwa idadi tu ni ngoma 18 ambazo zinaenda kukaa katika mkojo wake unaofahamika kama Afro East, ambao inaambatana kabisa na cover ya album yenyewe. So tukasema tukusogezee uweze kuzifahamu hizi hapa track na kuweza kujua inakuwaje. By the way, mimi nisiuze sana chai, nimkaribishe my brother from another mother ili tuweze kupiga story tujue what's going on kuhusiana na Harmonize Harmonenga Jeshi.
Of course it's a Friday kama kawa, sisi Rick Media kazi yetu bwana kusogezea zile stories zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania, kama kile ambavyo amekusanua hapo kwamba Harmonize bana, of course taarifa ya kuachia album ameitangaza siku nyingi sana, lakini kutaja listi sasa ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu hiyo amefanya leo hilo swala, ikiwa ni mida mida fulani via saa 2 Harmonize kaamua kuachia listi ya ngoma ambazo zitakuwepo kwenye albamu yake ya Afro East na idadi ya ngoma ambazo zitakuwepo katika Afro East.
Alright.
So kwa haraka haraka tu katika ngoma hizi bana, Harmonize albamu yake ya Afro East itakuwa ni na jumla ya ngoma 18 na listi ipo kama ifuatavyo. Of course track namba 1 inaenda kwa jina la Bedroom. Of course atakuwa yeye mwenyewe Harmonize, hajamshirikisha mtu. Namba 2 ni Your Body akiwa amemshirikisha Burna Boy.
Alright.
Namba 3 ni Fall in Love akiwa peke yake. Namba 4 Inanimaliza featuring Mr Blue. Namba 5 I Miss You yuko peke yake. Namba 6 Good yuko peke yake. Namba 7 Never Give Up featuring The World. Pengine hii itakuwa ni remix eh?
Yeah.
Sijasikia huyu msanii anaitwa The World ni nani? Sijamuelewa ni msanii gani huyu?
Aliwahi kupromise kwamba Never Give Up ataleta vision ya Kiingereza. So yeah.
So pengine itakuwa ni hivyo, si ndio? Okay, namba 8 ni Waifu featuring Lady JD. Of course hii ngoma aliimba siku ya harusi yake.
Okay.
Yes, aliimba hii ngoma na aliimba tu kionjo of course, na watu wakatamani sana kusikiliza hii ngoma. So ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album mpya ya Harmonize na ipo kwenye listi namba 8 hapa, si ndio?
Okay.
Namba 9 ni Mpaka Kesho, yuko peke yake. Namba 10 Malaika featuring Morgan Heritage. Namba 11 ni Uno. Namba 12 Die featuring Khaligraph and DJ7. Namba 13 ni Body featuring Fino, si ndio? Namba 14 ni Mama akiwa peke yake. Namba 15 ni Rumba featuring Skulls and DJ7. Namba 16 Pain featuring Yemi Alade. Namba 17 Move featuring Mr Eazi and Falz. Namba 18 of course namba 18 inafungwa kwa ngoma inakwenda kwa jina la Hujanikomoa, ambayo ndio ngoma ya mwisho kwa Harmonize kuitoa mpaka sasa hivi, ikiwa ni Februari 28 leo hii, si ndio, mwaka 2020.
Okay.
So zimebaki siku chache tu Harmonize aweze kuachia albamu yake, na alitupromise kwamba ifikapo tarehe 14 mwezi wa 3 itakuwa ni birthday yake, ataachia albamu hii inayokwenda kwa jina la Afro East. So hiyo ndio listi ya ngoma ambazo Harmonize amezitaja zitakuwepo katika albamu yake ya Afro East.
By the way, mi nadhani tuanzie hapo kwenye Hujanikomoa and to count down kutokea chini kwenda juu. Hujanikomoa alipromise kwamba ataipeleka ile singeli to the world, to the world. And by the way amefanya hivyo na tunaona kwamba Hujanikomoa imekaa kama nafasi ya 18 kwenye ngoma hizo hapo za kutambulisha, na nadhani ni amekamilisha kile kitu ambacho alikuwa ameahidi mashabiki kwamba atakifanya. Umeona? Na ngoma ambayo pia naweza nikaizungumzia kwa namna moja ama nyingine ni ngoma ambayo ameshirikiana na Burna Boy. Nilipata kusikia kile kionjo kile na Naamini ni ngoma, ukiniuliza ngoma ambayo itaenda kuumiza na itafanya vizuri for my side, nahisi hiyo.
Babu ulikuwa studio nini? Sasa ulikuwa unasikia hadi kionjo, ulikuwa studio nini?
Nimewahi kukipata chini chini.
Ulikipata wapi? Ulikipata wapi?
Sisi wajuzi wa mambo.
Shaga ngoma za wasanii nyinyi.
Noma sana. So for my side na nikiangalia uwezo wa Burna Boy na uwezo wa Harmonize, and by the way wana perfect combination kwa namna moja ama nyingine. Kazi ambayo amewahi kufanya for my side naona hiyo inaweza ikafanya vizuri sana. Na iko kwenye namba ngapi hapo?
Ile ngoma
Kwenye ya Burna Boy pamoja na
ya Burna Boy na Harmonize ipo namba 2 kabisa.
yeah. Inaitwa Your Body.
Ya Body.
Yeah.
Of course kama kitu ambacho kifahamu pia, unajua wakati Harmonize anaachia ile EP yake na kwenda kwa jina la ilikuwa nini, Afro Bongo, si ndio? Ilikuwa na list ya ngoma 5, kama sio 5 4 hivi, na katika zile ngoma bana, inasemekana kwamba ilibidi Harmonize, ile EP ilikuwa ni ya Harmonize na Burna Boy, na ilikuwa na idadi ya jumla ya ngoma 5 zote akiwa amemshirikisha Burna Boy. So hii ni ngoma ya pili Harmonize atakuwa anaiachia akiwa na Burna Boy, si ndio? Yeah. So it means kuna ngoma 3 zingine zimebaki collab ya Harmonize na Burna Boy. Unajua Burna Boy sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. So kufanya naye collab inatengeneza, inafungua milango mingi sana unajua katika muziki. Ni msanii ambaye yupo kwenye peak sasa hivi. Kusema ukweli, kwa hapa Afrika ukiangalia kama hivyo watu wanamwangalia sana. So kama Harmonize ataweza kucheza na muda, basi anaweza kuachia collab na Burna Boy na itafika mbali zaidi kuliko hata Kainama ambayo aliachia kipindi ambapo Burna Boy bado hajatoboa kivile sana.
Yeah.
So umeelewa?
Okay. Na hapo mimi naweza tena nikazungumzia kitu kimoja kuhusiana na swala zima la ngoma. Nimesema ngoma ambayo sina shaka nayo sana na ambayo naamini itaumiza. Lakini by the way ngoma ambayo naisubiri kwa hamu kuweza kuisikiliza kwenye album ya Afro East itakuwa ni ngoma namba 8 ambayo alisema alimwimbia wife wake kidogo, sawa ambayo amemshirikisha Lady JD. Yaani nataka kujua combination kati ya Harmonize na Lady JD, sionioni, lakini ndio naisubiri.
Nimechoka kuwa bachelor, oh bachelor, haya maisha ya kisela yananipara.
Wacha. Kama kakugusa sana.
Baby
Eh?
I wanna make you my wife, oh. Would you be my wife, oh? Of course hii ndo ngoma ambayo inaitwa Wife ya Harmonize. Hichi ni kionjo, sijavujisha wala nini, ni ngoma ambayo ipo kwenye mitandao. Yeye mwenyewe aliplay na of course aliachia kwenye Instagram pia.
Yeah.
Ilikuwa ni kuonyesha kile vipande vya harusi yake ilivyokuwepo, akaweka hiyo sound. Of course ilikuwa ni dedication kwa ajili ya mpenzi wake, lakini ngoma fulani ambayo mimi nilibahatika bana kwenda kwenye ndoa yake, kwenye harusi yake bwana, kwa bonge moja la loyal wedding, lakini alikuwa na watu wake tu wa nyumbani, wale wa nyumbani tu kuchukua hata watu wa mjini walikutana naye hapa mjini, unajua Harmonize kwenye harusi yake.
Okay.
So mimi kwa upande wangu naisubiria kwa hamu sana. Ni ngoma ambayo natamanigi nisikilize yote, kwa sababu nilisikiliza mara moja nikatamani kwamba nisikilize tena na tena, lakini nashindwa, naishia verse moja tu ndio ipo mtaani. So umeelewa? So Lady JD hajakubali kushindwa, Harmonize hajakubali kushindwa. So ngoma I'm sure kama mimi ambavyo nimeona ipo kali, basi itakuwa ni kali kwa watu wote.
Alright. Turudi hapo kwenye post ya Harmonize ambayo aliweza kuitoa na kuhusiana na celebrities ama maoni ya watu, na yametawaliwa sana na watu maarufu by the way. Umeona tumeona kuna Summer Goal kutoka Aston Villa, mbongo wetu hapa hivyo vipi Champion Boy ameandika kwamba hiyo inanimaliza kabla sijasikiliza itakuwa shipa sana ise. Umeona Harmonize akasema noma noma noma, chunga usibadilishe uchaguzi au na vitu kama hivyo. Kuna jibu watu hapa kibao nini akiwa anajibizana na champion wetu au vipi. Lakini pia Mr Blue Baisa ameonekana akicomment akionyesha emoji za moto. Country Boy yupo pia.
Yupo naye kwenye album Mr Blue.
Ni kwenye namba ngapi hapa?
Yupo naye kwenye album yupo pia.
Yupo kwenye namba 4. Ngoma inaitwa Inanimaliza au vipi eh?
Yes.
Afu huyu Harmonize na inanimaliza inama. Ah, isenoma. Sema pia Hanscana amecomment, Sara baby wake amecomment, DJ7 anasema mziki mwingi sana umepigwa humu au vipi? Na pia DJ7 Worldwide yupo pia kwenye album akiwa katika namba 15, ngoma inaitwa Rumba akiwa na Scales au vipi eh? Na tukiangalia celebrities wengine kwa haraka haraka tukimalizia, kuna Mario amekuja amecomment hapa pia kumpa mashavu mwanae, umeona na washikaji kibao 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 ambao wameendelea kudropisha comment zao. By the way, muda si mrefu hii ngoma imetoka.
Hivi sio ngoma bwana, ni
Hii ngoma yani list
kitu ambacho mimi najiuliza sasa hivi ni kwamba wasanii wa Bongo wanaachia album kwa ajili ya kuuza au wanaachia album kwa ajili ya kutengeneza CV wanapokutana na wasanii wenzao huko nje?
Ni issue ya CV. Yani unapokutana na, niliwahi kusikia moja kati ya interviews za wasanii, sikumbuki alikuwa nani, lakini alipoulizwa kwamba una album ngapi, hiyo ndio ilikuwa issue fulani ambayo ni challenge kichizi. Wenzetu wanaangalia
Kwa hiyo sio kwa ajili ya kuuza. Wenzetu unajua watengeneza album ili wauze. Sisi huku tunatengeneza album ili tutengeneze CV.
So CV tuna ili tuendane na soko la ushindani, soko la kimataifa.
Sasa unashindana na nani wakati albamu yako umeweka ndani? Si umeelewa? Albamu yako umeweka ndani, digital platforms watu wanunui sana ngoma Tanzania, si ndio? Okay, msanii ananufaika vipi baada ya kutoa album?
Hapo ndo swali, lakini mi naamini kwamba inamtengenezea nandi kubwa sana. Yaani kwa upande wangu mi naamini kwamba sasa hivi hata wenyewe wanaamua kuligeukia soko kwa namna moja ama nyingine, lazima litakuwa linawalipa. Yaani ni kama kwenye movies ambavyo wameamua kwenda kwenye tamthilia.
Wanasema wanatengeneza CV wanapokutana na wasanii wengine. So it means kwenye swala ile cash to cash inakuwa alipo, lakini kwa future plan zinawasaidia kutengeneza CV kwa wasanii wengine. So kuna umuhimu mpaka sasa hivi wa kuweza kutoa maelekezo kwa Watanzania kwamba at least watu wao wananunua kazi za wasanii haswa album. So umeelewa? Kwa sababu haiwezekani msanii anakaa anatengeneza ngoma 18 kama hivyo Harmonize, alafu mwisho wa siku albamu yake haingizi hiyo pesa ambayo amegharamia katika kutengeneza hiyo album. So unamfelisha msanii, sio umeelewa? Wenzetu wanauza album, inaingia kwenye mabillboard huko, wanaingiza hela nyingi sana unajua. Sisi tunaishia kupeana CV tu kwamba okay, nimeachia album. Pengine ni sababu ambayo ilimfanya Diamond pia album yake ya Boy from Tandale amua tu aliweka tu kwenye digital platform afu kuipigia sana debe, yani na kaiachilia mbali madukani haipo, kwa sababu pengine alikuwa anataka kutengeneza tu CV, hataki masuala ya kupoteza pesa kufanya su manini manini afu mwisho wa siku auingizi chochote. Unajua ifike stage sasa, mimi nimeongea kwa sababu wa Tanzania ifike stage tuanze kusupport wasanii wetu na mwisho wa siku nao waweze kupata chochote. Sio masuala ya kuambia album yako kali kinoma alafu mwisho wa siku msanii hajaingiza pesa. Huo unakuwa ni undezi.
Noma sana, lakini kwa taarifa ya album kama Ricky anavyokuwa anaongea ni kwamba mpaka jana mwaka jana wakati unaisha mwishoni pale, sawa eh? Kufikia Desemba ilitoka list ya most streamed albums tuanzie nchini Kenya, 254 Kenya, sawa eh? Ambapo kwa Kenya Diamond alikuwa namba 1 na A Boy from Tandale, sawa eh? Lakini pia The African Princess Nandy alikuwa kwenye namba 2, sawa. Namba 3 alishikilia msanii wa gospel anaitwa Chris Sharom, nafikiri unamfuatilia watu, album yake My Beautifier. Namba 4 uko wapi Mungu ya William Yilma. Lakini tuachane na hayo, twende kwa wabongo wetu. Namba 7 alikuwa ameshikilia Diamond Platnumz. Namba 8 alikuwepo The Love album ya kwake Jux, sawa eh? Na ukiangalia kibongo bongo ilikuwa imesimama hivi. Most streamed albums kwa bongo alikuwa anashikilia namba 1 Nandy na The African Princess. Namba 2 alikuwa The Love album ya kwake Jux. Namba 3 ilikuwa A Boy from Tandale ya Diamond Platnumz. Alafu namba 4 ilikuwa Kitaolojia ya Fid Q. Namba 5 ilikuwa Sitabaki Kama Nilivyo, Sitabaki Nilivyo ya Joel Lwaga. Namba 6 ilikuwa My Number 1 ya Diamond Platnumz. Namba 7 alikuwa Aslay na Marafiki. Aslay na Nandy. And by the way, namba 8 alikuwa Amini, namba 9 ilikuwa Ingoje ya Ahadi ya Beatrice Mhone, na namba 10 ilikuwa Money Mondays ya Vanessa Mdee.
Ngoja tuone. Diamond hapa alipigwa eh?
Diamond, yeah, alikalishwa hapa na mtoto Nandy ya.
Alipigwa, alikuwa namba 3. Yes, kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond alikuwa anatengeneza tu CV ya kuwa na album, ila alikuwa na plani kabisa za album kuingiza sokoni, kuifanyia promo. Huo ni haina ubishi, si ndio? Hata uzinduzi wake alifanya Kenya, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa ni uzinduzi mkubwa sana ambao aliufanya pale, lakini kwa nini hakuipigia promo after that? It means kwamba aliona kwamba kuna hasara hapa kwenye swala zima, nitapoteza pesa nyingi sana kufanya hii album afu mwisho wa siku siingizi chochote zaidi ya CV. Alivyotangaza CV yake kama kungoa kwenye CV yake pale ana tayari na list ya album sio 3 sio 2 Diamond sasa hivi. Umeelewa? So bado kabisa soko la album Tanzania bado ni changamoto kwa wasanii. Wasanii wanapata wakati mgumu sana, inabidi tu kutengeneza hivyo, kutengeneza CV, lakini ikija kwenye swala zima la mtonyo wanafeli, au sio?
Nani ambaye anawafelisha? Nafikiri ni mashabiki. Inabidi sasa elimu itolewe.
Mashabiki na system kwa ujumla.
Watu, last time umestream album ilikuwa ni lini? Na ilikuwa ni album ya nani, Ricky?
Kwa lazima ujue.
So tatizo linaanzia kwa sisi wenyewe. Nikiuliza hapa nani ambao walikuwa mara ya mwisho kustream album, inakuwa ni tatizo kidogo. So inabidi elimu kidogo kwa mashabiki. Tuache ushabiki na timu za mitandaoni. By the way, nafikiri tuanzie hapo ili tujue huko mbele tunaendaje pia.
Yes.
Na nilikuwa nafikiria pia ningetamani sana tungewapata Navy Kenzo tuweze kufahamu Gold iliishia wapi. Unajua, by the way, haipo hata kwenye zile top 10 most streamed albums kwa mwaka jana.
Tutatafuta zaidi. Bana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Yes, kama kawa tumekusogezea story na uhusu Harmonize ambaye siku ya leo ametangaza listi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya Afro East, albamu ambayo itatoka siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. So na listi kama hivyo ambavyo tumekutajia hapo ni listi ya ngoma 18, kolabo za kutosha humo ndani na ngoma ngeni kibao zimejaa katika albamu hiyo ya Harmonize. So endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii bana, huko Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ ili uzidi kupata update mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.
Bana, mimi naitwa Kide the Best, Instagram na Facebook KIDDE the Best. This is E Trending kupitia Rick Media. We out.